Unaona wenzetu wa TANESCO kwamba katika maeneo ya Kimbiji, eneo la fulani Chamazi kutakuwa na katizo kwa sababu tunatengeneza transformer au njia ya nani, si ndio? Yeah. Kwa hiyo hizi taarifa zikiwa zinawafikia sana mara kwa mara, wanaona kwamba ni huduma ambayo iko reliable. Yaani nakwambia hivi, ukiboresha kitengo cha mkurugenzi ambao ndio customer care service, si ndio? Hata scarcity ya maji watu hawatoifeel, kwa sababu watakuwa wanajua kwamba huduma iliyo ndogo lakini iko predictable, kwamba kama ni Jumatatu wana uhakika kweli kwamba Jumatatu yatatoka maji saa fulani mpaka saa fulani. Jumatatu hiyo maeneo fulani yatatoka saa fulani mpaka saa fulani. Yaani kanatengenezwa vizuri tu kulingana na uhalisia, alafu kanakuwa broadcasted. Watu wanakuwa wanajua kabisa kama mwenye ndoo zake kwenye nini zake matenki yake maji yake, anasubiri tu ule muda, akitoka anafanyaje? Tutaenda na utaratibu. Sasa utatoka hadharani unasema kwamba hatuna mgao wa maji, yaani haliwezekani. Production inatuambia kwamba lazima tupeleke maji kwa mgao, si ndio? That's obvious. Tunahitaji kufanya kitu kimoja kwenye mtu anapoomba kuunganishiwa mita, si ndio? Mwambie ukweli, mwambie kama ni siku 14 ama kama unamwambia ndani ya mwezi huu tutakuunganishia, si ndio? Hakikisha kama stoko yako haitoshi, si ndio? Usiahidi watu wengi zaidi ya stock ulio nayo. Mi jamani ni mwenzenu humu, si ndio? Mi mwenyewe kuna vitu ambavyo siwezi kuviahidi kwa sababu najua uhalisia, kwa sababu hivi vitu lazima vinunuliwe, lazima iwepo pesa ya kufanyaje, ya kununua. Hiyo hiyo pesa ambayo mnaiingiza, hiyo hiyo inatakiwa kununua madawa, hiyo hiyo pesa mnatakiwa kulipa mishahara, si ndio? Hiyo hiyo pesa mnatakiwa kufanya reinvestment kwenye kuongeza mtandao, si ndio? Hiyo hiyo pesa mnatakiwa kufanya maintenance na repairing, si ndio? Kwa hiyo ni lazima sisi tutengeneze tu utaratibu wa kuheshimiwa katika taarifa zetu. Tukiweza kufanikiwa hapo, hata mtu ukimwambia kwamba kesho Yesu anakuja, anakuamini, kwa sababu umeshamjengea utaratibu wa kusema jambo likafanyaje, likatokea, likatekelezeka. Mi nadhani tu tuendelee kuboresha katika maeneo haya. Lakini kingine, ile quick response, yani kwamba anakuambia kwamba kuna bomba linamwaga maji huku, yani ile kurespond kutokea kwa haraka. Mameneja kwenye hili kama mnaweza mkawa na mtu ambaye yani yeye kazi yake ni kuwahi site ambapo ameambiwa kuna nini, kuna changamoto, yani yeye anakuwa yani standby tu. Ukipigiwa simu manager kama manager, wewe kazi yako ni kulishusha fulani, chukua namba ya mteja huyu hapa, amesema 1 2 3, yani hapo hapo. Na unafika ukimaliza unampigia na mteja unamwambia bwana, tumefanya 1 2 3.
Lakini lingine muhimu katika utoaji huduma, hasa katika utoaji wa taarifa, kwamba kama mamlaka lazima tuheshimiwe kwa kuwa kweli kwa taarifa ambazo tunazitoa ziwe za uhakika na za kweli, ili wananchi waweze kutuamini kwa namna ambavyo tutakuwa tunajibu matamanio yao, kwa maana wanapotoa taarifa ya utendaji kazi. Lakini umesisitiza umuhimu wa customer care kwamba ni muhimu sana katika sekta yetu, kwa sababu ni sekta ya huduma. Kwa namna ambavyo tunawatendi wateja wetu na kuwajibu, lazima iwe ya uhakika na ambayo inatoa matumaini na lugha ambayo inawapa matumaini na faraja. Lakini kwenye HR umesisitiza umuhimu wa kushughulika na wafanyakazi kwa kuzingatia haki na misingi ya sheria iliyopo, kwamba kama kuna changamoto basi tuangalie watendewa haki na tuzingatie sheria, ili baadaye isije ikaonekana kuna upendeleo, kuna malalamiko ya kuumiza wengine.
Umekemea kwa namna ambayo ni nzuri zaidi kuiweka wazi, lakini kwa kifupi tunasema umekemea watu wasitoe huduma kwa wakitarajia kupata chochote. La kwanza la prepaid meters, tayari management wameanza kuchukua hatua. Kuna mita 60,000 ambazo tayari ziko kwenye mchakato, lakini naibu waziri ungetamani kama ingewezekana tungefika 100,000. Lakini angalizo ambalo umetoa kwamba katika ununuzi wa hizi mita, sijajua wataalamu wamepangaje, lakini ilikuwa twende viwandani ili tupate uhakika wa uendelevu, kwa maana hata kama kuna changamoto basi wale waliotutengenezea waweze kufanya maboresho kwa ajili ya uendelevu wa hizi mita.
Tunahitaji kufanya kitu kimoja kwenye mtu anapoomba kuunganishiwa mita, si ndio? Mwambie ukweli. Mwambie kama ni siku 14 ama kama unamwambia ndani ya mwezi huu tutakuunganishia, si ndio? Hakikisha kama stock yako haitoshi, si ndio? Usiahidi watu wengi zaidi ya stock ulio nayo. Mi jamani ni mwenzenu humu, si ndio? Mi mwenyewe kuna vitu ambavyo siwezi kuviahidi kwa sababu najua uhalisia. Kwa sababu hivi vitu lazima vinunuliwe, lazima iwepo pesa ya kufanyaje, ya kununua. Hiyo hiyo pesa ambayo mnaiingiza, hiyo hiyo inatakiwa kununua madawa. Hiyo hiyo pesa mnatakiwa kulipwa mishahara, si ndio? Hiyo hiyo pesa mnatakiwa kufanya reinvestment kwenye kuongeza mtandao, si ndio? Hiyo hiyo pesa mnatakiwa kufanya maintenance na repairing, si ndio? Kwa hiyo ni lazima sisi tutengeneze tu utaratibu wa kuheshimiwa katika taarifa zetu. Swala la prepaid water meter, wekeni mpango. We are not saying kwamba tutakuwa na maunganisho 400,000 na kitu atepa, si ndio? Unachoanza kukifanya, unaanza ku-identify wateja wakubwa wakubwa. Hii tunachotamani ni kwamba Mheshimiwa Rais akiomba ripoti, si ndio, angalau ya kuanza utekelezaji wa maelekezo yake, Dar es Salaam inatakiwa ionyeshe mfano. Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza. Lakini kitu ambacho kinaniumiza ni kwamba nimeenda Tarime, kwa DM wa Tarime ameshafunga prepaid water meter 200 na kitu. DM sio mamlaka, DM kule wapi? Kijijini. Nimeenda Mbozi kwa Engineer Ismail amefunga sijui 300 na ngapi, ni DM wa Mbozi. Yani unajua nini? Hadi Sibiuso wanafunga nini? Prepaid water meter. Alafu sisi majanti DAWASA, nilifanya simple analysis nikiwa pale Iringa. Iringa walikuwa na prepaid water meter 6,500 zinaingiza milioni 180. Alafu kukawa na postpaid meters elfu kumi na ngapi? 49,000, yes, 49,000, lakini zikawa zinaingiza milioni 720. Prepaid water meter 6,500 zimeingiza milioni 180. Halafu hizi 49,000 zimeingiza mia saba na ngapi? Na ishirini. Hata yule mwanasheria ambaye yeye kasoma HGL na HGK na HKL bado hii hesabu kwake anaiweza. Anaweza kuona kabisa kwamba kuna kitu fulani tunapoteza somewhere, si ndio? Kwa sababu kwenye 49,000 hii ukienda na equivalence hii, kuna mwingine anasema hivi, kuna mtu akawa na argue akasema kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye 6,500 hawa 49,000 ukiwafungia wote prepaid water meter, maji ambayo yameuza milioni 720 hayatauza milioni 720. Kwa mapato yatapungua.
Inawezekana ukauza 500. Nikamwambia ni kweli, ni sawa, kwa sababu hawatofuja nini maji, si ndio? Lakini hujajua kitu kimoja, utakuwa na predictable revenue, kwa sababu hata hii 720 ni kwamba ni msoma mita akakuletea, si ndio? Halafu sasa ndio uanze kufanyaje, kumuishu nini bili, uanze kuifuatilia. Hii 720 sio kwamba imeingia. Kwa kama itapungua itaenda kwenye 500, manake tayari unayo na ndio unampa nini maji. Lakini pia kumbuka kwamba hapa umetumia production yako, kama ni umeme, kama ni nini, ni ile ile, si ndio? Tena imekuja kukupa na maji ambayo hawajayatumia yamebaki, si ndio? Sasa utayaunganisha, yataenda kwa wengine tena ambao walikuwa hawapo kwenye huduma, ama hawa ambao walikuwa wanapata kwa mgao, si ndio? Kwa sababu utumiaji umepungua, si ndio? Wa holela kwenye reserve utabaki, si ndio? Utakuwa na uwezo wa kutoa product kwa watu wengine, kwa wateja wengine. Kwa maana yake ni kwamba product under the same production cost una uwezo ku maximize nini? Mapato, mind you, cash in hand.